Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna hizi tuzo ambazo zinaitwa African Entertainment Awards ambazo zinatolewa na USA huko, zinatolewa na watu kutoka Marekani, au sio? Lakini tuzo ambazo zinahusiana na mastaa kutoka hapa Afrika, au sio?
Marekani, yeah. Na mastaa kutoka Afrika.
Kwa sasa hizi tuzo bwana zimeweza kutaja washiriki ambao wataenda kuwania katika vipengele tofauti tofauti.
Zile tuzo.
Na kuna vipengele hapa kama 30, vingi sana, lakini tutaenda kuwasomea baadhi ya vipengele ambavyo nadhani vinakuwa vinatuhusu sisi hapa East Africa, au sio?
Kabisa.
Ambapo cha kwanza ni hii ni best male artist wa mwaka 2020. Hapa naona watu waliotajwa ni kuna Diamond Platnumz, yeye ameweza kutajwa kwa hizo tuzo za East inaitwa African Entertainment Awards, au sio?
Okay.
Lakini vile vile kuna huyu anaitwa Eddy Kenzo.
Eddy Kenzo kutoka Uganda.
Kutoka nchini Uganda huko. Nadhani wameweza kumtaja. Kuna Wizkid au Starboy.
Naye pia ametajwa.
Ameweza pia kutajwa, lakini vile vile kuna Shatta Wale, huyu naye pia akaweza kutajwa, lakini vile vile kuna Stonebwoy. Nadhani huyu naye pia tunamfahamu sana.
Nigeria.
Kutoka Nigeria ko ameweza pia kutajwa, lakini vile vile kuna Davido kutoka nchini Nigeria, kuna Burna Boy kutoka nchini Nigeria, lakini vile vile kuna Muhammad Abbas huyu, lakini vile vile kuna Fally Ipupa kutoka Congo, au sio?
Okay, kabisa.
Lakini vile vile kuna Jarano, huyu naye pia ameweza kutajwa. Kwa hiyo takriban watu kama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hawa ndio walioweza kutajwa kwa nia category ya Best Male Artist 2020, au sio?
Kwenye category Best Male Artist 2020.
Lakini vile vile sasa hao ni wanaume. Tukienda kwa wanawake ambao wanafanya vizuri na wameweza kutajwa kwenye kuwania hizo tuzo, hapa tunaita ni best female artist ambao wanaenda kuwania sasa hizo tuzo za African Entertainment Awards. Wa kwanza hapa ninaona ni Zahara, kaweza kutajwa, lakini vile vile ni Yemi Alade kaweza pia kutajwa. Kuna Tiwa Savage kaweza kutajwa. Kuna Nandy, African Princess kutoka hapa nchini Tanzania, zao letu hili la nyumbani kabisa.
kutoka Tanzania,
Kuna Sho Madjozi kaweza pia kutajwa South Africa huko, lakini vile vile kuna Shasha kaweza kutajwa.
kutoka South Africa.
Kuna Sheebah Karungi kaweza kutajwa. Lakini vile vile kuna Rema Namakula kaweza kutajwa, lakini vile vile kuna Aya Nakamura naye pia kaweza kutajwa. Lakini vile vile kuna Kenza Mosil kaweza kutajwa naye pia. Kwa hiyo hawa ni kipengele cha Best Female Artist, ambapo kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Artist 2020,
Hawa na wenyewe pia ndo wanaoshiriki sasa kwenye hicho kipengele. Lakini vile vile kuna kipengele kingine ambacho ni best collaboration. Hii nadhani ni collabo safi ambayo imetoka, au sio?
Collaboration Kabisa, ya mwaka.
Ambayo ni ya mwaka.
Inafanya vizuri.
Ambayo inafanya vizuri. Hapa collab ambazo zimetajwa ni Chris Brown and Davido. Ngoma yao ambayo inaitwa Blow My Mind, nadhani tunaifahamu. Lakini vile vile kuna Abba featuring Mario Jinako, Baita Best. Ngoma ambayo inaitwa Chibonge.
Kumbe ngoma ile Ilitembea sana, ifika mbali.
Ngoma hatari, eh? Hatari sana bwana.
Hatari sana.
Abba featuring Mario bwana na Jinako. Ngoma ambayo inaitwa Chibonge. Lakini vile vile kuna Yope Remix.
Platinum.
Innoss'B featuring Diamond Platnumz.
Pamoja Diamond Platnumz, okay.
Naye pia ameweza kutajwa. Kuna Yemi Alade pamoja na Angelique Kidjo, naye pia ameweza kutajwa ngoma ambayo inaitwa Shekere.
Shekere.
Lakini vile vile kuna ngoma nyingine hapa inaitwa Jerusalema Remix. Jerusalema.
Yupo na Burna Boy.
Sasa hii hapa hivi ambao wametoa Master Key pamoja featuring Burna Boy.
Okay.
Lakini vile vile kuna Soraya na hii wameshirikiana wote kwa pamoja na Lisandro. Hii ngoma ambayo inaitwa Bye. Lakini vile vile kuna Stonebwoy featuring Keri Hilson, ngoma ambayo inaitwa Nominate. Lakini vile vile kuna Nora Fatehi featuring Rayvanny Vanny Boy, Pepeta.
Pepeta. Kitambo sana, lakini kumbe watu bado inafanya vizuri kwa sababu hata nimeshangaa hata Marioo kuweza kutokea ile ngoma ile chi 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 bongi, nikashangaa sana.
Tambo sana, ngoma inafanya vizuri.
Ya, nikasema vipi tena mbona na ya zamani sana lakini bado inaonekana.
Ngoma ya zamani lakini bado imefanya ya. Kuna best music video, video kali. Unajua unapotoa video, toa video kali, itajwa bwana kwenye tuzo.
Video kali ionekane kwa watu. Ya, lazima uongelewe na wewe, utaongelewa kwa engo yoyote.
Yeah. Hapa hivi kuna ya kwanza kabisa ni Jeje Jeje Nkwepeti Jeje.
Ya Diamond Platnumz.
Gita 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 Diamond Platnumz. Jeje ndo ya kwanza, lakini vile vile kuna Preto Show. Hapa naona kuna Pedro featuring Philo. Huyu na yenyewe imeweza kutajwa, lakini vile vile kuna ya video bora ya mwaka hiyo.
Video bora mwaka. Okay.
Kuna video nyingine Anybody kutoka kwake Burna Boy, lakini vile vile kuna Yemi Alade featuring na Angelique Kidjo, ngoma ambayo inaitwa Shekere.
Burna Boy. Okay. Shekere za mwaka.
Video bora hizo za mwaka. Kuna Harmonize, Burna Boy na Diamond Platnumz Kainama.
Okay. Da, ni tamu sana.
Umeona? Tambo sana, ngoma bado zinafanya vizuri huko.
Da.
Kwa hiyo unapotoa video, fanya video kali.
Kweli kweli. Kali ili hata kama usipopewa tuzo wakati ule, ipo siku itatajwa kwamba hii video bana ilikuwa ni kali sana.
Kuna hii hapa ngoma inaitwa Sunday ambayo amefanya Shrik, DJ Roger pamoja na Alan. Lakini vile vile kuna Kenza Musil, ngoma ambayo inaitwa Kenneth Baina.
Okay.
Yeah. Lakini vile vile kuna 1 Million.
1 million.
Ngoma ambayo amefanya Perola.
Perola, yeah, okay.
Lakini vile vile kuna Mr. Leo, ngoma ambayo inaitwa Amen. Lakini vile vile kuna Stonebwoy featuring Teni, ngoma ambayo inaitwa Ololo.
Ololo.
Yeah, hizi ndo zilizotajwa video bora za mwaka.
Video bora za mwaka.
So wewe unaona ni ipi?
Okay.
Unaenda hapo unapigia video yoyote ambayo wewe unaona inafaa, au sio?
Ya ambao unaona kama anafaa. Ya kabisa.
Na kipengele kingine ambacho ameweza kutaja pia, lakini vile vile kuna best female artist from East Africa, South and North Africa. Yani East Africa, South pamoja na North Africa.
Kwa maana yake anayeshinda Afrika Mashariki, Kusini na Kaskazini. Kwa atakayeshinda hiyo tuzo maana yake anakuwa amewakilisha kanda zote hizo. Bonge la tuzo bana, unakuwa unaheshimika.
Aliyetajwa kwanza ni huyu hapa Nadia Mukami kutoka Kenya, lakini vile vile kuna NANDY kutoka Tanzania, kuna Zahara kutoka South Africa, kuna Tanasha Donna Oketch from Kenya, kuna Liloka, au sio?
Liloka.
Ya from Mozambique, lakini vile vile kuna Shasha from Zimbabwe, kuna Sheebah Karungi from Uganda, lakini vile vile kuna Maua Sama from Tanzania, kuna huyu Heidi Moza from Egypt, lakini vile vile kuna Spice Diana from Uganda.
Egypt. Kutoka Uganda.
Hawa ndo waliotajwa kuwania hii best female artist from East, South and North Africa, au sio?
South and North. Ya kabisa.
Lakini vile vile kuna best male artist kutoka huko huko ukanda wa East, South pamoja na North Africa. Naona hapa wasanii wa kiume hapa aliyetajwa ni Diamond Platnumz from Tanzania, kuna Rayvanny Vanny Boy from Tanzania, kuna Eligrand Toto from Morocco, lakini vile vile kuna Harmonize Konde Boy from Tanzania.
Wasanii wa kiume.
Nadhani sasa hapa Harmonize atafanya vizuri, tumpigieni kura.
Kuna Harmonize.
Lakini vile vile tuna The Ben from Rwanda, kuna ALIKIBA from Tanzania, lakini kuna Eddie Kenzo from Uganda, kuna Teddy Afro from Ethiopia, lakini vile vile kuna Jah Prayzah from Zimbabwe, lakini vile vile kuna Bruce Melody from Rwanda.
Ethiopia.
Hawa ndo best male artist ambao wanatoka South East, South na North ambao wanaenda kuania hizo tuzo.
Tuzo za wanaume. Kwa Tanzania wameingia Rayvanny, Diamond, Harmonize na ALIKIBA. Wasanii wanne.
Hapo sasa hapo ni hatari hapo.
Da, kwa wote kweli wafeli kweli jamani.
Hapana, hawezi kufeli.
Wote kweli.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.